Isaac Stumai Eladi, mtangazaji wa KBTV Nyarugusu Camp. Leo nipo kwenye sherehe ya Hamisi Hassan maarufu kama Tigo. Tunasherekea hapa pamoja na wenzangu wa Makombora wako hapa. Kwa nitajaribu kupiga nao story moja mbili tatu hapa kuhusiana na sherehe hii ambayo amezaminia rafiki yetu Hassan Hamis almaarufu kama Tigo. Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh.
Naitwa nani?
Naitwa Chidi aka De Jong.
Ndio, unatarajia nini kwenye mechi kama hii ya leo?
Natarajia mambo mazuri tu.
Utaanza nje ama ndani?
Taanza ndani.
Namba ngapi?
Namba 6.
Ndio, unamwambiaje mdhamini wa mechi hii hapa?
Ategemea ushindi tu kwa siku ya leo.
Ndio, vizuri sana. Vipi ukifungwa na kwenyewe?
Kufungwa ni kawaida na ni kawaida mpira, yote ni matokeo yanaweza kutokea.
Ndio, vizuri sana. Hivi hujui wale ni wakubwa zako alafu ukaenda kupambana nao, hujui kama unaweza ukashindwa?
Siwezi nikashindwa kwa sababu najiamini.
Ndio, kwa nini unajiamini?
Najiamini kwa sababu mimi nishacheza nao na nawazoea. Na sababu za kuwafunga na kufungwa yote ni matokeo katika mpira.
Ndio. Vizuri sana. Asante, ngoja nipige story na rafiki yangu hapa. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Pierre Kawangu.
Inakuaje?
Niko fresh kabisa.
Ndio, mechi ya leo unategemea nini?
Ushindi kabisa.
Ndio, unawaambiaje mashabiki zetu ambao wanatuangalia leo kwenye TV yetu ya Kaka Benja TV ili kuangalia mechi ya leo, unawaambiaje?
Mimi ambacho nitawaambia wasijali sana kabisa. Yaani wasijali zaidi sana, mimi lazima tufunge, sisi lazima tufunge, yani ni uhakika kabisa.
Poa, vizuri sana. Na ikitokea kwamba mmefungwa inakuaje?
Yote ni matokeo ya mpira hayo.
Ndio.
Ndio hivyo.
Poa. Unawaambiaje mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi kwenye channel yetu pendwa ya KBTV?
Yaani nitakachowaambia wasijali sana, mimi lazima nitafunga goli na ni kawaida yangu mimi kufunga
Ndio. Hivi kwenye mechi zote ambazo ushawahi kutana na watu wa D1 ushawahi kufunga goli?
sana, nafunga tu sana, nawapiga magoli sana. Tena leo lazima niwapige.
Kwa vizuri sana. Asante kwa muda wako. Labda kama kuna mwingine tunaweza tukapiga story. Brother, mambo vipi?
Fresh, poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ratani Patient Tumaini.
Ndio, mechi ya leo unategemea kitu gani?
Kwanza ni nafikiri ni mechi nzuri ambayo tunazoea kuicheza, ila naamini tutaibuka na ushindi leo.
Kwa hiyo ikitokea umefungwa?
Naweza nikapokea kwa sababu ni matokeo ya mpira, lakini siamini sana kama tutapigwa.
Ndio. Hivi hujui wenyewe ni wakubwa, hujui wenyewe ni wakubwa kuliko wewe na wanaweza kukufunga muda wote?
Ya, najua, lakini mimi ninajiamini kwa sababu nina mazoea ya kucheza nao.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sio vya kushangaza mimi nikawafunga, lakini naamini nitawafunga.
Ndio, unategemea kuanza ndani ama utakuwa benchi?
Vyovyote vile kwa sababu wachezaji wote sio ndo wanaweza wakaanza, lakini nategemea kucheza. Nianze au nisianze, lakini naamini nitacheza.
Vizuri sana. Na asante kwa muda wako. Mambo vipi brother?
Safi.
Inakuaje?
Shwari kabisa, labda nyie tu.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Papika Mazani.
Ndio, vizuri. Hapa ni TV yetu ya KB TV, maana yake Kabenja TV, na tumekuja kuwatembelea baada ya kusikia kwamba kuna ligi ambayo imeandaliwa na rafiki yetu Hamisi Hassan almaarufu kama Tigo kwa sherehe ambayo inaendelea hapa ya mtoto wake kuzaliwa. Unategemea nini kwenye mechi ya leo?
Kwenye mechi ya leo nategemea nitafanya mambo mazuri sana ambao mashabiki wangu hawatoaminia.
Ndio, utaanza au utakuwa bench?
Mimi ndio kipa Makombora. Naamini mimi ndio tegemezi kwenye timu, lazima nitafanya mambo mazuri kwa siku ya leo.
Ndio, ikitokea unafungwa?
Ndio, ni matokeo kwenye mchezo, kuna kushindwa na kufungwa na kuduoni, ila siku ya leo ushindi ni lazima kwa upande wetu.
Ndio. Vizuri sana. Sawa. Sawa, vizuri sana. Na niko hapa na kocha wa Makombora, anaweza kujitambulisha. Unaitwaje brother?
Kwa majina naitwa Joel Mtumishi Ndosho.
Ndio, vizuri sana. Mechi ya leo unategemea nini?
Mechi ya leo nategemea nitapiga 3-0.
Kwani ukifungwa inakuwaje?
Nikifungwa nitajisikia makosa sana.
Vizuri, mwambie mdhamini wetu wa ligi ya leo au mechi ya leo ambaye ni Hamisi Hassan almaarufu kama Tigo, unamwambia nini?
Yaani nampa mategemeo, ategemee kama nitapiga goli tu 3 kupandisha.
Vizuri sana. Poa. Unawaambiaje mashabiki zako ambao wanaangalia sasa hivi TV?
Yaani mashabiki wategemee kwa leo tunapata ushindi.
Vizuri sana. Asante kwa muda wako kocha, tutaonana tena uwanjani.
Asante, ubarikiwe.
Poa poa. Vizuri. Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh.
Mechi ya leo umejiandaa kuanza ama utakuwa benchi?
Babu ikifika hapa kujua, yani sitaki mtu nyuma yangu sasa.
Nimejiandaa kuanza mechi.
Unategemea nini?
Nataka hapa kari hapa sasa nibaki
Nategemea tufanye vitu vizuri uwanjani.
Ndio kule nafikiri yupo Ema, wewe unaweza kumfunga?
Na uwezo.
Ushawahi kumfunga? Kwenye mechi ambayo ulimfunga ilikuwa ni mechi kama hizi za kirafiki ama ilikuwa ni ligi
Mechi ya urafiki.
au mazoezi?
Amna mechi ya urafiki.
Poa, vizuri sana. Na unawaambia nini mashabiki ambao wanakuangalia, kijana mdogo kama wewe ambao unacheza mechi hizi ambazo zinashirikisha watu wazima?
Washabikie, waje uwanjani kunishabikia tu, nitafanya vitu vizuri uwanjani.
Sawa, waambie mashabiki wasisahau kusubscribe channel yetu hii ya KBTV ili kuendelea kupata video ambazo zinatokea hapa camp.
Asante.
Poa poa.
Okay, asante sana.
Ndio kutoka huko ni Ah, shwari tu.
Mambo vipi brother? Inakuaje?
Ah, good sana.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Didaisi almaarufu Mkali.
Poa. Mechi ya leo unategemea matokeo gani?
Ah, yani mechi ya leo ni kipondo tu yani kama kawaida.
Ndiyo, vizuri sana.
Ya.
Ndiyo, naitwa Isaac Sumai Ladi, mtangazaji wa KBTV Nyarugusu Camp. Leo nipo hapa kwenye sherehe ya mwenzetu Amisi Hassan almaarufu kama Tigo, ambako inakutanisha DE Umoja pamoja na Makombora, na hapa niko na mchezaji wa DE Umoja, nitapiga naye story 1 2 3. Brother, unaitwa nani?
Inaitwa Charles Abdul.
Mechi ya leo unaitegemea nini?
Ushindi tu
Poa, ikitokea mmefungwa
ni kawaida ya mchezo, ila sitegemei kama tunaweza tukafungwa.
kwa nini?
Cha kwanza sisi ni next level mbele yao wale madogo, japokuwa ni game, lakini sisi cha kwanza tuko na percent kubwa sana kivile sana, lakini so eti kama ndo tunataka kuwadharau, lakini sisi mechi ya leo lazima tuwaonyeshe kama sisi tunajua zaidi yao.
Ndio, nimekutana nao wakajinadi kwamba wana uzoefu sana wa kuwafunga. Kauli kama hizi wewe unazichukuliaje?
Ni mambo zao za mpira tu, hawezi wakaongea chochote. So mazoezi ni mechi.
Ndio, sherehe hii imezaminiwa na Amisi Hassan almaarufu kama Tigo. Unamwambia nini?
Mimi namwambia tu azidi kutazama mchezo wa leo na ashuhudie mwenyewe jinsi gani tutamliza mtu kwenye uwanja wetu wa nyumbani pale Stadium wa Mkapa pale Diwani. Lazima tumlize Makombora leo.
Poa, vizuri sana. Asante kwa muda wako. Ndio, niko hapa na braza na nitapiga naye story. Braza, unaitwa nani?
Mimi na kwa jina naitwa Rigo.
Rigo.
Yeah.
Ndio, wewe kama mzoefu wa mpira na ligi hii hapa imezaminiwa na kijana mwenzetu Hassan Hamisi almaarufu kama Tigo. Unategemea nini leo kwenye mechi ya leo?
Kwanza naweza nikasema cha kwanza ni shukrani za dhati kwake kwa sababu ni kitu ambacho amejitolea. So si mtu kwa mtu anaweza kujitolea kutoa vitu vyake kudhamini timu mbili ili aone timu mbili zinaendeleaje. So cha kwanza nampa hongera sana. Alafu mambo mengine ya soka yatafuata hapo mbele.
Leo mpirani kule tutegemee nini?
Yeah. Leo mpira naweza nikasema mtegemee vizuri kwa sababu ni timu mbili. Na timu mbili sio kwamba sababu sisi ni watu wazima au wakubwa kwa ile timu, maana hii ndio Premier Division, ni Deuxième Division. Wale ni watoto wetu, ni wadogo zetu. Sasa siwezi nikasema kwamba tutawapiga kiurahisi kwa sababu na wenyewe wamejipanga na ni wachezaji pia. So naweza nikawaambia kwamba wajipe moyo na wacheze vizuri. Yeah, ila wasiweke yale mazoefu, ule uzoefu wasiwahi kuiweka zaidi mguuni mwao. Yeah.
Vizuri sana. Asante kwa muda wako.
Okay, hamna shida.
Na braza, unaitwa nani?
Naitwa Papi, jina maarufu Pisco.
Pisco. Mechi ya leo umetegemea nini?
Mechi ya leo ni kama vile mazoezi kwa upande wetu, kwa sababu wale ni wadogo zetu.
Ndio, kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kama motisha tunawapa kwa siku ya leo. Ndio.
Ndio, neno moja kwa mdhamini wa mechi ya leo.
Kwa upande wa mzamini tunaweza kusema kwamba shukrani sana za dhati, kwa sababu ni kitu ambacho kimependeza kufanya kitu kama na hichi kwa pamoja sisi na wadogo zetu.
Poa, vizuri sana. Hivi mpirani kule tutegemee kitu gani?
Kwa upande wetu sisi wachezaji wa D1 tunasema kwamba ushindi ni lazima. Hata upande wa pili wanaelewa hicho kwa sababu wanajua wanacheza na wakubwa zao.
Ndio, nimekutana nao na wakajinadi kwamba nyie sio mara ya kwanza kucheza na mara nyingi sana wanazoea kuwafunga.
Amna, hizo zote ni kauli, kwa sababu bila maneno upinzani unaweza kuwa ngumu. Naweza nikasema kwamba wana haki ya kuongea kwa sababu bado muda haujafikia, naweza nikasema ndio, lakini ushindi ni lazima.
Unaitwa nani?
Naitwa Medad Lovers.
Ndio, mechi ya leo tutegemee nini uwanjani?
Mechi ya leo tutegemee ushindi wa pointi 3, alafu kombe tutabaki nalo sisi kama timu ya daraja la kwanza ya hapa D1.
Ndio, ikitokea mmefungwa inakuwaje?
Ndiyo, yote yanawezekana, maana ni matokeo ya kisoka, tutakubaliana na hali kwa sababu ndo sheria ya mpira, kuna kufungwa, kufunga na kudroni.
Ndio, ni vizuri sana. Na madogo wamesema kwamba wenyewe wana uzoefu wa kuwafunga. Kauli kama hiyo unaichukuliaje?
Uzoefu wa kutufunga, wanazoea kitu mazoezini, wanakuwa wanabahatisha siku moja moja, ila kwenye mechi kama hivi hatujawahi kukutana nao, na leo ushindi ni lazima, sio kwamba ni ombi, tutawafunga tu.
Ndio, na naamini mechi ya leo imedhaminiwa na kijana mwenzetu ambaye ni Hassan Hamisi almaarufu kama Tigo, ambaye amedhaminia kitu kama hichi kama sherehe ya mtoto wake kuzaliwa. Wewe una neno gani la kumwambia?
Mimi ningesema tu kwamba Mungu ambariki jamaa yetu, azidi kuwa na moyo wa kusapoti vijana kwa kukuza vipaji zaidi.
Ndio, vizuri sana. Asante, tukutane mpirani. Brother, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Sadiki Ibrahim.
Sadiki Ibrahim. Ndio, mechi ya leo tutegemee nini uwanjani?
Kwa mechi ya leo, mategemezi ambapo yapo ni kusema kwamba wadogo wetu kwanza tunawapatia big up sana, ndio, na cha msingi tunawapatia nguvu ya kufanya ambacho wanapenda, kwa sababu kwanza tunawapatia support ya kusema kama wajitume, kwa sababu na wenyewe ni watu, ni wachezaji kama sisi, ila sisi ni wakubwa kwao, ila tunategemea kuwa tunaenda kucheza na watu kama sisi, ndio.
Ndio, vizuri sana. Una neno gani kwa mdhamini wa mechi ya leo?
Naweza kumwambia kwanza Mungu amsaidie alipo, kwa sababu si unajua maisha ni kawaida kwa binadamu. Amejitolea, ametupatia nguvu ya kuonekana kwa leo kwa mtu yoyote ule ambaye alikuwa anajitolea kuja kuangalia mechi. Kwanza Mungu amsaidie alipo, yani anatusaidia kwa nguvu sana kabisa. Ndio.
Vizuri sana na asante kwa muda wako, tukutane mpirani.
Poa, asante sana.
Inaendelea hapa kwenye uwanja wa DE Umoja ambako tutajaribu kupiga naye story moja mbili tatu, atatufahamisha kwa kile ambacho anafikiria kufanya hapa kwenye uwanja wa DE Umoja. Braza, mambo vipi?
Poa kabisa.
Vipi, wataarifu watu unaitwa nani?
Mimi kwa majina maarufu naitwa Kasroma, ni mshabiki sugu wa D1.
Sawa, mshabiki sugu wa D1. Leo ni mechi ya D1 na Makombora, unategemea kipi?
D1 lazima tuchukue ushindi kwa kuwa Makombora ni wadogo zetu, na yani ni mechi kama vile ya urafiki, tunakuja kujifurahisha, lakini hawa tu ni wadogo, tutawafunga mida ni mida tu.
Ndio, nimekutana nao na wamesema kwamba wenyewe lazima washinde kwenye mechi hii ambao labda wanasema mmeshawahi kukutana mara nyingi lakini wakawa wanawashinda. Wewe unachukuliaje kauli kama hizi?
Unajua siku zote mtoto wakati anajifundisha kitu anajipaga moyo. Eti baba alikuwa anagusa hapa na mimi nikigusa hapa nitaweza. Lakini akija kujaribu anafeli. Na ndio kitu akavyofanyia leo.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki zetu ambao wamekuja hapa kutazama mechi hii?
Sisi D1 lazima tuchukue ushindi. Makombora hauwezi kabisa.
Kwa ikitokea wameshinda?
Ikitokea ameshinda. So unajua mpira ni matokeo brother. Lakini mimi naamini D1 Makombora hatutaenda nao mbali, tutawafunga sana saa tu.
Vizuri sana, asante kwa muda wako. Tubaki tunaangalia mechi hapa ya DE Umoja. Naam, ni Isaac Stumai Eladi kwenye viwanja vya DE Umoja ambako ni mechi imezaminiwa na Amisi Hassan, ambako tuko hapa na wachezaji wamejipanga na wanajiandaa vizuri na marefa wetu wanaendelea kukagua wachezaji ambao wako hapa kutokana na kile ambacho ni ufundi wa marefa, ambako nafikiri itakuwa ni vizuri sana labda tukipiga story pamoja na marefa zetu ambao wako hapa, na kama watatupa muda, ngoja tuombe kwamba kupiga story pamoja na marefa zetu ambao wako hapa. Marefa wote wamevalia vizuri na mechi inabaki na tunasubiri mechi iendelee, ambako tunaona watu ni wengi hapa na wengi sana, ambako mpira upo na tunasubiri mechi iendelee na itakuwa ni vizuri sana, ambako tutajaribu kupata nafasi hata ya kupiga story na wengine ambao wako hapa, kupiga nao story moja kwa moja. Ya, kwa hiyo subiri mechi iendelee.
Kwa majina naitwa Elias Atungimana, ni katibu wa shirikisho. Kwa hiyo nimekuja huku baada ya kuwa nimesikia taarifa kwamba kuna mchezo wa niseme wa village moja, kwamba ni timu mbili za shirikisho, ambayo timu ya kwanza ipo daraja la kwanza ni D1, timu ya pili nahisi kwamba ni Makombora, wao ndo wanacheza leo. Kwa maana hiyo mimi nimekuja hapa ili niweze kuwakilisha shirikisho, lakini ninachowaombeni ni kitu kimoja. Nafikiri hapa tunacheza mpira wa kirafiki, si kwamba ni ligi. Kwa hiyo ilitakiwa mwanze kucheza vitambulisho vikiwepo, ili mchezaji atakayekuwa na mienendo mibaya aweze kuadhibiwa na sheria na taratibu za shirikisho. Kwa maana hiyo nawaombeni mzingatie sheria hizo, vinginevyo nawatakieni mchezo mzuri. Asanteni.
Asante sana. Huyo ambaye ametoka kuongea hapa ni katibu wa michezo hapa Nyarugusu Camp.
Nafikiri kwamba mechi kama imevyoandaliwa mwezi mmoja kabla, nafikiri leo ndio inaenda kufikia tamati. Mechi imeandaliwa na mwanaspoti, mwana Makombora, mwana D1 ambaye anatambulika kwa jina la Tigo, ambaye alipata mtoto ikabidi aandae mechi, na mechi hiyo akasema kwamba mkono mtupu haulambwi, natakiwa kuwepo na zawadi. Zawadi iliyopo ni mbuzi mnyama kwa mshindi wa kwanza peke yake. Mbuzi mnyama atafika hapa muda si mrefu, nafikiri wameenda kumchukua, na ndio kinachoshindaniwa hapa kwenye mechi ya leo, Makombora na DE. Mpira ni mchezo wa furaha, hatutakiwi tuonyeshe vita humu uwanjani, tunaonyesha tu ni ile furaha, watu wafurahi hapa, kama hivyo furaha inavyoeleza kwamba ni mtoto ambaye amezaliwa, ndio ikabidi iandaliwe na mechi moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja wetu atakuwa na mchezo mwema, atakuwa na mchezo wa kuonyesha kwamba hii tunayocheza sio vita, bali ni michezo, na michezo inahitaji furaha, amani na mengineyo yanayofanana na hayo. Sport oye! Nafikiri machache ndio hayo, niwatakieni mchezo mwema.
Sawa.
DJ, subiri kidogo. DJ, subiri kidogo. Asante sana. Jamani, tunafurahi sana kuona ndugu zetu mnapendeza na kuja kuangalia mchezo leo. Mchezo leo ni kuja kufurahia uzazi wa ndugu yetu Tigo.
Na mechi, na kama unavyoona wanasalimiana wachezaji na wanaingia moja kwa moja.
Tuko hapa uwanjani na Makombora wanakuja kumuona kocha wao, nafikiri wanakuja kumuona kocha wao. Geuza, kuna kocha huko nyuma, kuna kocha. Geuza moja kwa moja.
Tunapenda kufurahia uzazi wa ndugu yetu Tigo Mzigo, na ndio maana kuna zawadi ndogo zimewapa, na wajua wako hapa kwa sababu ya
Nafikiri wanaokuja hapa ni timu ya Makombora ambao yani, kama unavyoona mpira wetu hapa umeanza na marefa wako katika ya, hivi karibuni mpira unaanza na marefa wako uwanjani, vibendera wote wawili, kila mmoja anachukua nafasi yake uwanjani ya ili mechi iendelee hapa hapa kwenye uwanja wa DE Umoja. Moja kwa moja tuko nao hapa na tutaendelea kupiga nao story.
Mpatie mzee mpatie mzee maiki mpatie mzee maiki. Asante sana yes.
Ya nafikiri upande wa Makombora wamesimama vizuri na wako vizuri, wanasubiri mechi ya subiri tusikie kipenga ambacho kitapigwa na marefa wetu hao.
Pamoja na chama lakini mchoni mchewana umeendaje? Lakini sana yuko pale kijana mmoja Charles, nimeona mbaya yupo, usitetereke, bado yupo. Yeah. Yes.
Ya kipenga hicho kinapigwa na refa kuashiria kama golikipa yuko vizuri upande wa Ema, na upande wa Makombora kwenyewe refa ameambiwa yuko vizuri. Roi de Balo ameuanza mpira huo moja kwa moja. Ya mpira umezuiliwa na beki pale wa Makombora na upiga mrefu kabisa. Bado wako nao Makombora, mpira unapigwa moja kwa moja huko mpira huo umerudi kati tena moja kwa moja kwa wachezaji wa Makombora. Mpira bado uko upande wa Makombora. Ya moja kwa moja Pierre
Uno pecha refa. Refa kashaenda kurefa. Refa kashapeleka balo kurefa.
upande wa DE Umoja, mpira umeenda huko.
Kipiga kisigino vile kuangalia mchezaji mahiri yupo, mchezaji nambari 10 ameonyesha ubora wake leo, haraka haraka ameweza kwa dakika 90 na zote tatu za nyongeza zikiweza kupata huku D1 akiwa ndio bingwa wa mchuano huu. Tungeomba ule mbuzi nyama afike kwenye maeneo husika. Tungemwomba ule mbuzi nyama afike kwenye meza ya African. Ule mbuzi nyama kwa utaratibu kama jamani, tugomba afike kwenye meza ya African moja kwa moja. Tunasubiri mbuzi nyama afike moja kwa moja. Yes.
Na mtangazaji wa KBTV, hawa ndio viongozi na hii ndio mechi ambayo vijana wa Makombora baada ya mechi kuisha, ambako mbuzi ambaye anashindaniwa ni huyu hapa.
Asante sana. Naomba mpokee moja kwa moja
Ya mbuzi mwenyewe huyu hapa ambaye
sana
D1 Umoja wamejinyakulia kwa kumfunga Makombora goli 1-0, ambako mbuzi mwenyewe huyu hapa ambaye watu wote hawa wanakuja kumtazama.
msio Asante sana. Mbuzi amewasili kwenye mikono ya Asecon pamoja na Amos Joshua akiwa na mke wake akiwa na ubavu wakimgusagusa mbuzi na kumwangalia
Ya moja kwa moja nafikiri unaona kitu ambacho kinaendelea. Mbuzi mwenyewe huyo hapa jamani, ambaye alikuwa anagombaniwa hapa kwenye uwanja huu wa DE Umoja ambako Makombora alipigwa goli 1 na D1 Umoja.
mshabiki sisi kabisa tulikuwa pamoja sana
Mechi imeisha, mechi imeisha, mechi imeisha, mechi imeisha.
msogea moja kwa moja ili tukabidhi wahusika. Marefari
Ya mechi imeisha na MC hapo anatangaza wahusika wa mechi waliofunga waje wachukue. Ya moja kwa moja.
ila tunawahitaji kabisa, timu kubwa pamoja inahitaji. Asante sana Bongo kwa kutesa mbuzi mnono namna hii. Makofi kwa diwani jamani, makofi kwa diwani. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Makofi kwa diwani. Bonge ndo amewasili, aliyepana goli la kwanza. Makini sana jamani. Refari mnaomba moja kwa moja kwenye meza. Asante. Msio Bulaya. Asante sana marefari, mgesogea moja kwa moja kwenye meza. Tuangalie taratibu ya kufanya kwa ajili ya kuwapa watu zawadi yao.
Jicho la refari linasogea kama mwamuzi wa uwanjani na shahidi wa zawadi kutolewa kwa mshindi wa kwanza, na tunaenda kukabidhi mic kwa mgeni rasmi aliyoandaliwa kwa ajili ya kutoa zawadi. Sporo.
Asante. Spore.
Kwanza tunashukuru kwa mchezo leo ambao tumeshuhudia, mchezo mzuri ambao umeleta furaha, watu wameburudika. Kwa yote ambao amekwenda kuhudhuria katika mechi ya leo ambapo mshindi amekwenda kupatikana ambao ni timu ya D1 dhidi ya timu ya Makombora. Tu binafsi niwapongeze wote ambao mmeshiriki, mtambue kwamba huu ni mchezo na niweze
Mambo vipi?
Mambo poa.
kumkaribisha
Inakuwaje?
Shwari.
captain wa timu ya D1
Poa, mechi ya leo ilikuwaje?
Mechi ya leo upande wetu tuliona ni ya kawaida, licha kama ilikuwa ni mechi ya kuburudisha, na kwa sababu kulikuwa mbuzi.
Umoja apite mbele.
Kuna tangazo fupi.
Mwingine huyu kaka.
Mambo vipi?
Asante sana.
Poa poa.
Inakuwaje?
Fresh fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Waweze kusogea wa timu ya D1 Umoja,
Mimi ni Ratani Patient Tumaini, ni mchezaji wa Makombora.
Ndiyo, baada ya mechi una lipi la kusema?
Kwanza nimeshukuru tu kwa kuwa tumeanza mchezo salama na tumemaliza salama.
wachezaji wa timu ya D1 Umoja basi tuweze kusogea kwenye eneo la tukio
Hilo ni jambo la kushukuru.
Ndiyo, mechi ilikuwaje?
ili kwa pamoja tusherekee upokezi wa zawadi hii ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya
Mechi ni mchezo ulikuwa vizuri sana. Tumeupenda mchezo japokuwa tumepoteza.
Ndiyo.
kuadhimisha
Kuna lipi la kuambia mashabiki zako ambao walikuwa wanakuja kukuangalia hapa kwa ajili ya mechi kama hii ya ubingwa?
kichanga ambacho kimeletwa na Mohamed na ndugu Hassan Hamisa kutoka nchini Marekani.
Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Hicho kitu kimetuunga sana mkono, tumefurahi kwa hilo. Bon, ningeomba niwatie moyo kwa sababu tumepoteza mchezo, lakini mengi mazuri yako mbeleni.
Haya, asante sana Captain.
Poa. Unawaambiaje mashabiki zako kwa labda mechi zingine ambazo zinakuja?
Jamani, tutakapotoa zawadi tuweze kupiga vigeregere na shangwe kwa ajili ya maadhimisho.
Mashabiki ningeomba tuwe mkono kwa mkono mwanzo mwisho. Nafikiri tutafanya mazuri mbeleni huko.
Asante, asante, asante kwa muda wako na tutaendelea baadaye.
Kulingana na utaratibu watamnyanyua juu. Tutafanya utaratibu wa kumnyanyua juu dunia nzima ione. Basi makofi ya kule. Asante sana, asante sana kwa timu ya G1 kumshinda Liz. Kicheko kimekoma kwa Makombora. Ndio vile mbuzi ameenda jamani, makofi kwa timu ya G1. Asante, asante sana.
Haya, asante.
Ni yetu sote.